Asante sana Beatrice Gerard kutoka mkoani Arusha. Wakazi wa kijiji cha Hororo Boda wilaya ya Mkinga mkoani Tanga wameipongeza serikali kupitia bodi ya maji ya bonde la Pangani kwa kufanya marekebisho kama vile kujenga tuta katika bwawa la Hororo ambalo linawasaidia kutatua changamoto ya maji katika kijiji hicho. Taarifa zaidi na Diana Rose Charles.
Wakizungumza baadhi ya wakazi wa kijiji cha Horohoro Boda, wanasema bwawa hilo linahudumia zaidi ya kaya 350 ambalo linategemea maji yatokanayo na mvua, ambapo hapo awali lilikuwa dogo kiasi cha kutokuweza kutunza maji mengi tofauti na ilivyo sasa.
Mwanzoni tulikuwa na bwawa ambalo lilikuwa ni dogo, ambalo bwawa hilo lilitengenezwa na wenzetu wa TASAF, ambao bwawa hilo lilikuwepo, lakini baadaye lilikuja kuwa dhaifu likawa linavuja.
Wakati wa nyuma watu walikuwa wanapoteza muda kwenda kutafuta maji maeneo mengine, lakini sasa hivi wakina mama wanafanya shughuli zao kwa amani kabisa, anajua muda wowote nikihitaji maji nayapata.
Segule Segule ni mkurugenzi wa bonde la Pangani ambao ni wasimamizi wa rasilimali maji katika mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Manyara. Anasema faida matengenezo ya bwawa hilo.
Yaani ujenzi wetu pale ni mwitikio wa serikali kutokana na adha ambayo wananchi wamepata, sio jambo ambalo lilikuwa kwenye mipango yetu ya huko nyuma. Lakini tulipofika pale tukasema basi hebu tuangalie namna ya kuboresha. Kwa hiyo bwawa ambalo sisi sasa tumejenga, unajua tunapozungumzia bwawa, the main damu yenyewe bwawa, ukisikia mtu anasema bwawa sio yale maji, ni lile tuta. Sawa? Kwa hiyo pale tumesema, tunaposema tumejenga bwawa mpya, bali tumejenga tuta upya kabisa.
Diana Rose Charles, Star TV, Tanga.